Jana kupitia Instagram tuliona ujumbe ambao aliuandika Baba Levo kuhusu Mbosso. Baba Levo aliandika hivi: kutokana na heshima kubwa ya mwanamuziki Mbosso kwa mwanamuziki Diamond Platnumz na kwa viongozi wa lebo ya WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 kwenye lebo hiyo ya WCB mwaka 2025.
Acha aondoke. Ninapotaka utoke Wasafi, nenda ukawe powerful kama ambao wamemshinda Harmonize. Zuchu wiki iliyopita alisema anatoka Wasafi.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi hii wiki tena Mbosso anatoka. Harmonize mpaka leo katoka Wasafi, lakini anawika
Kwa hiyo kutoka sio shida, issue kujipanga.
kujipanga kwamba unaiweza vita, unaiweza vita
Are you ready? Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Aliyoko mbele yako ni mkongwe huyo wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wengi mnamfahamu mwanamuziki ambaye amefanya mambo mengi makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, japo kuna baadhi ya watu wachache wanajifanya hawaoni mazuri na mema ambayo Konki Master ameyafanya kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kuna vijana mpaka sasa wanafanya vizuri kwenye muziki kwa sababu walipata ushauri kutoka kwa Konki Master. Kama mnavyomuona mbele yako, yuko hapa anakwenda kuzungumza na PTV Tanzania, ikiwa ni interview ya kwanza tangu mwaka umeanza, mwaka 2025. Tunakwenda kuzungumza naye hapa, lakini kabla sijaenda kupiga naye story, nasema kwamba mama mitano tena. Nadhani hilo kila mtu anafahamu kabisa, mitano tena, au sio?
tena.
Mambas 24 aka oili chafu isiyochafuliwa. Konki Master, uhali gani?
Mzuka mwingi, salamu alaikum.
Alaikum salam, heri ya mwaka mpya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ujaja toka mwaka jana.
Ya, sijaja toka mwaka jana.
Karibu Mambas 24.
Asante sana.
Namuona Tupac is my hero.
Tupac Al-Shakur.
Yes, is my hero kwa sababu alikuwa nyanyasi wanawake, alikuwa anapigania haki mpaka wakamuua. Yes, na ndio maana kuna Bob Marley hapa, alafu kuna Yesu Kristo. Yes, we live your life man, in God we trust. Yeah.
Kwa nini Tupac pale?
Tupac is my hero. Yani ndo aliyenifanya mimi niingie kwenye hip hop.
Role model.
Yes.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana picha hii hapo unaiona. Yani
Alifariki kweli Tupac ama mzima?
Tupac alifariki kweli.
No, nasemaga
Na ndio maana P Diddy yuko jela kwa sababu alihusika kwenye kumuua Tupac.
we.
Yes, pamoja na Notorious B.I.G.
Oh, B.I.G.
Yes.
Notorious. Jamaa alikuwa miamba sana hao. Okay, kwanza kabisa muziki unauonaje ulipofika hapa? Mara tupo mwaka 2025, mwaka jana wasanii wameua muziki, wamefanya vizuri. Mwaka 2025 unaonaje, japo ndo tuko tunaelekea mwezi wa pili, umeona kitu gani kimechange kwenye muziki?
Kitu cha kwanza kwenye mziki wa Bongo Flava ni dictatorship. Dictatorship maana yake yani utumwa. Kwa hiyo wasanii wengi ni watumwa.
Kivipi?
Na ndio maana kwamba huwezi kucontrol your life mpaka kuna watu fulani. Yani wewe huwezi kusikika bila mimi, kitu ambacho kwangu mimi Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa kusikika.
Okay.
Ushanaelewa? Yesu Kristo hajawahi kushindwa kusikika. Mtume Muhammad hajawahi kushindwa kusikika. Roho Mtakatifu hajawahi. Na ndio maana unaona hata sebuleni kwangu hapa ni nembo za watu ambao in God we trust. Ushanaelewa vizuri. Ushanaelewa vizuri. Kwa mfano wewe PTV, mimi toka 97 naimba muziki. Ulishawahi kusikia nimepotea kwenye muziki?
Toka 97.
Mpaka 2000. Ulishawahi kusikia mimi nimepotea kwenye muziki? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kuzimwa. Yesu Kristo hajawahi kuzimwa. Mtume Muhammad hajawahi kuzimwa. Roho Mtakatifu hajawahi kuzimwa. Mimi ni son of God.
Man of God, huwezi kunizima.
Kwani kuna watu wanataka kuzima?
Au wako wengi sana.
Jana kupitia Instagram tuliona ujumbe ambao aliuandika Baba Levo kuhusu Mbosso. Baba Levo aliandika hivi: kutokana na heshima kubwa ya mwanamuziki Mbosso kwa mwanamuziki Diamond Platnumz na kwa viongozi wa lebo ya WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 kwenye lebo hiyo ya WCB mwaka 2025.
Mbosso hakuna msanii anajua kuandika sana kama Mbosso. Yaani katika wasanii madogo Mbosso, alafu Jay Melody, Mario, wale madogo maanko wanajua sana kuandika.
Kuchora muziki.
Yes, unakuta alipokuwa Wasafi yeye ndo anamwandikia nyimbo Diamond. So unanielewa point?
Na kuelewa.
Na ndio maana Rayvanny na Harmonize ndo walikuwa wanamwandikia nyimbo nani?
Yule jamaa.
Yes. Katika taifa hili hakuna wasanii ambao hawezi kuandika nyimbo kama wanawake. Kuna mwenzake Aslay. Aslay Wasafi walimtaka lakini Aslay akagoma.
Nakumbuka kipindi kile pia.
Yes. Kwa hiyo wale madogo wanajua sana kuandika. Mbosso nyimbo zake zote anakonga watu na Mbosso akitoka Wasafi hakuna mtu yoyote anaweza akambania, labda tu itokee kama ambavyo wanambania Aslay. Aslay anaandika vibaya mno na anajua muziki vibaya mno, lakini wameamua kwamba kumzima. So serikali sasa hivi iko jicho kwa jicho kuhakikisha kwamba wasanii hawaonewi tena. You get my point? Ndio maana Magufuli mpaka Mama Samia sasa hivi wanaangalia. Sasa hivi tuna naibu waziri Mwana FA, kwa hiyo wanaangalia kila kitu, umeshanielewa? Kwa hiyo usimuonee msanii kwa sababu unataka umcontrol. Umeshanielewa vizuri? Yeah.
Okay. Kwa hiyo Aslay anajua sana kuandika, lakini kuna watu kama wamemfanya figisu dogo asiende mbali kwenye muziki.
Yes, kwa sababu toka Aslay alikuwa anatoa nyimbo 5 zote zina hit.
Aslay na Tamba.
Yes. Yes, alafu ni sawa na Mbosso sasa hivi ambapo anaweza akatoa nyimbo 5 zote zina hit.
Mzee wa Selemani.
Yes. Katika maisha tunachohitaji ni win-win situation, win-win situation. Lebo inachukua chake na msanii anapata. Na ndio maana unakuta hata Nicki Minaj walikuwa Cash Money kwa Lil Wayne, lakini baada ya hapo sasa hivi naye ana lebo, Drake naye ana lebo hivyo.
Nicki Minaj walikuwa na Lil Wayne.
Yes. Yes, si wale watu Drake, Nicki Minaj watu wametolewa na Lil Wayne. Wakati Lil Wayne alitolewa na babake ule wa kumadopt Birdman. Alafu wote wakapata, sasa hivi wote wana hela.
Okay. Kwa hiyo Nicki Minaj alitolewa na Lil Wayne.
Yes, kuna CMB yani Cash Money.
Cash Money.
Alafu kuna ya Lil Wayne Young Money.
Young Money na Cash Money.
Yes. Alafu sasa hivi Nicki Minaj na Drake na yeye wana lebo zao sasa.
We, Nicki Minaj na Drake wana lebo zao.
Yes.
Hawapo under control.
Yes, hawako under control.
Lakini walitoka bila kwamba si na nini?
Hawajatoka kwa ugomvi na mpaka leo Nicki Minaj na Drake wanamwambia Lil Wayne ndio yani si bila yeye hatujawahi kusikika. Na walimuuzia santuri zote Lil Wayne akalipwa hela kibao, alafu akamwambia nyinyi wanangu nendeni mkajitegemee. Na ndio maana hata kwenye show zao zote Lil Wayne akiwa na tour lazima Drake awepo na Nicki Minaj awepo.
We, sababu namna walivyoshirikiana kwenye lebo zake nini na nini kwenye mambo ya lebo hizi.
Yes. Yeah, yeah, yeah.
Okay. Kwa hiyo Nicki Minaj angetoka kwa ubaya kwa Lil Wayne mpaka sasa hivi kulikuwa na misunderstanding.
Yes.
Okay. Hii migogoro hii kule wenzetu nje haipo kabisa. Sio kwamba bwana wewe ondoka mimi nimekusamehe si na nini na nini, mara si milioni 600 mara si Marekani hazipo hizi.
Haipo. Yeah. Haipo hivyo.
Sababu kule watu wanaishi na wanasheria, kwa hiyo kila kitu kiko kwenye pepa, kila kitu kiko kwenye maandishi.
Okay. Kumekuwa na hii tabia vijana kukurupuka kusaini mambo ya mikataba. Nadhani hapa ndo huwa kunaleta utata sana.
Yaani swala ni kwamba PTV Tanzania hatuna wanasheria.
Wapo wengi sana.
Fanya mkataba wote mshirikishe mwanasheria. Tanzania kuna watu wanadharau mawakili. Lakini na ndio maana unakuta mtu ananunua kiwanja hamshirikishi mwanasheria, alafu mwisho wa siku kiwanja kina watu 8. Huoni hata serikali waziri wa ardhi anavyohangaika,
Watu walinunua viwanja
kwa sababu you have to pay yule mwanasheria. Lakini kuna mtu anaona nikimlipa huyo mwanasheria,
Mambo ya asilimia zile.
Yes. Kwa hiyo unashaelewa vizuri, na ndio maana hata serikali sasa hivi unaweza ukauziwa gari. Ushanielewa vizuri. Juzi hapa nimesikia ukitaka kununua gari, mimi naweza nikakuuzia wewe gari, lakini TRA wanataka sasa ibadilishwe jina, haijatangazwa.
Jina
Sababu mtu anakuuzia gari lakini system kwamba wewe unatumia gari lakini ni jina langu mimi.
Mwamba labda ulikuwa unadaiwa madeni, mwisho wa siku gari inauzwa.
Yes. Yeah. Au hata gari inaweza ukapaki tu sehemu na kunywa zako bia, yule aliyekuuzia akaja na funguo za bandia.
Kafungua gari.
Yes.
Okay.
Na ndio maana serikali imetangaza kwamba ukinunua gari nenda TRA ibadilishwe jina kutoka kwa yule aliyekuuzia.
Kama ni Juma Abduli kwenda kwa Hasani Juma.
Yes.
Okay. Haya mambo ya kusaini kurupuka lebo hayo. Kwa hiyo kumbe wanasheria wasiwe wanapuuzwa, mawakili.
Yaani Tanzania wanasheria, watu hawadili na wanasheria, lakini hakuna kitu kibaya. Wanatakiwa wanasheria wazingatie sana kwenye kila kitu.
Kwa bwana, mimi naenda kusainiwa kwa Dudubaya. Sawa, unaenda kwa Dudubaya. Je, nani yuko behind of you?
Yes.
Wanasheria, mawakili, mashahidi na nini? Mwamba anakuja tu na saini, bwana mimi niko chini ya Dudubaya. Nani anajua?
Na ndio hivyo vitu ambavyo navizungumzia kwamba Tanzania hatuwajali sana wanasheria, mawakili ndio kila kitu. Kule mbele Marekani hufanyi mkataba wote bila wanasheria.
Marekani hiyo.
Sio tu Marekani, Ulaya. Unajua kuna Marekani na Ulaya. Tofautisha hivi vitu viwili.
Marekani
Kuna Ulaya. Kwa hiyo mtu akikwambia niko Ulaya, ina maana yuko nchi za London, yuko Ujerumani, sio wapi. Hiyo ni Ulaya. Alafu kuna Asia, ndio China, Dubai, sijui wapi huko kwa Waarabu. Alafu kuna United States of America, yani ni Marekani. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo napokuambia kwamba kule mbele kila kitu kinaenda kwa maandishi, on paper.
Sio kurupuka tu. Niko under someone mimi.
So,
Nimepewa gari ya milioni 100.
na ndio maana unaona hata mademu wanaoenda Dubai kule kufanya kazi, sijui Oman, kwa sababu yani ananyanyasika. Si wanalia mpaka serikali naomba.
Nimetusahau.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu wewe ulitoka Tanzania, umeenda Oman, umeenda Muscat kufanya kazi. Alafu kumbe aliyekuita kule anakugeuza wewe kama ni punda. Wewe wasikiage wanalia, waziri tusaidie, serikali tumekwama huko.
Tuko Dubai tumekwama huko. Naonaga wadada.
Alafu wakifika kule passport, wanachoanzaga cha kwanza ni kuchukua passport.
Okay.
Kwa sababu passport huwezi kumove, lazima uwe na passport. Kwa hiyo ikishashikwa passport, yani wewe unakuwa ni mtumwa. Alafu wale wanaanza kukuuza
Kwa hiyo mwanamuziki anapotoka kwenye lebo, ukiona kuna mgogoro, ujue kwamba mambo ya mikataba alisaini bila
bila kushirikisha. Ni sawa sana kale kadogo kale mtoto wake na Banza Stone nani kalikuwa Banza Stone.
Hanstone.
Kaligewa mafaili hivi.
Mm.
Baadaye kasema mbona mafaili makubwa hivi? Si mpaka leo hata akasikiki.
Mm. Du. Jana baada ya Baba Levo kuandika huo ujumbe kuhusu Mbosso kuondoka WCB kwamba kijana ameondoka bila malipo yoyote, kuna wengine ambao mpaka sasa hivi bado wanajiuliza maswali mengi sana.
Unajua wewe hujaelewa point.
Mm.
Serikali, yani Wizara ya Sanaa,
Mm.
wameshakaa kwamba wanagandamizwa wale kwenye mkataba.
Mm.
Yani kwamba msanii anakuwa anachukua 20% alafu bosi anachukua 80%, which is bad.
Mm.
Na ndio maana unavyoona ni sawa na Rayvanny alivyotoka Wasafi, hakulipa chochote.
Rayvanny alilipa.
Hujanielewa point.
Mm.
Dogo Rayvanny mimi ni mwanangu. Mtu ambaye mpaka Ikulu walienda, ambaye alitoka Wasafi alikuwa ni Harmonize, kwa sababu mpaka Magufuli aliingilia kati.
Issue ya Harmonize.
Yes. Lakini wakina Rayvanny na wengine wakina Mbosso wanavyotoka, kwa sababu ni win-win situation. Wewe uwezo ukawa unafanya kazi, wewe unachukua 80%, mimi nachukua 20%. Sio, unanielewa?
Sasa si uko under control.
Si ndio serikali sasa? Ndio maana ya kuwa na Mwana FA, msanii mwenzetu ambaye ni naibu waziri wa sanaa,
Mm. Mm.
na ndio maana serikali ina monitor hivyo vitu. Sio, unanielewa point? Kwa sasa hivi wasanii, serikali toka Magufuli mpaka Mama Samia inawalinda wasanii.
Okay, kwamba kusiwepo na msanii ambaye atanyonywa nini na nini, atapunjwa, atatumikishwa na mambo mengine.
Yes, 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 yeah.
Na ndio maana tuliona Mheshimiwa Rais aliondoka na wale wasanii wa mambo ya maigizo akaenda nao Korea nini na nini, lakini aliahidi kwamba ipo siku ataenda sasa na wasanii wa Bongo Flava mbele.
Yes. Kwa hiyo serikali ilishajua namna gani wasanii wako kwenye dictatorship. Unaelewa maana dictatorship?
Mm.
Yaani utumwa. Na ndio maana tuangalia hata ma DJ, angalia ma DJ wanavyoishi maisha magumu. Ushaelewa point? So the government is performing. Ushaelewa?
Mm.
Ninapokuambia serikali sasa hivi madikteta wote ambao wanaonea wasanii hawana muda. Ushaelewa? Na ndio maana mimi waga na wachana kila siku wa madictatorship.
Unavyomuona Mbosso kama hivyo, tumepata taarifa kwamba Mbosso anaondoka Wasafi WCB. Harmonize aliondoka na anafanya
Sikiliza, sikiliza. Zuchu wiki iliyopita alisema anatoka Wasafi.
yeah.
Sawa. Sasa hivi hii wiki tena Mbosso anatoka.
Mm.
So mimi siko sure kama Mbosso anaondoka Wasafi.
Hauna uhakika.
Sina uhakika, mimi siongeagi vitu ambavyo
Mm. Lakini kwa upande wa Zuchu, hatukiingia kwenye Instagram yake pale, ameondoa utambulisho wake kwamba yuko chini ya nani.
kila la heri.
Mm.
Zuchu kama anasepa ka cancel pale kwamba siko anda Wasafi, anaenda lebo nyingine, kila la heri.
Mm. Mm. Kwa hiyo huna kama Mbosso kuondoka.
Mbosso kuondoka Wasafi,
Mm. WCB.
si Wasafi, acha aondoke.
Mm.
Ninapotaka utoke Wasafi, nenda ukawe powerful kama ambao wamemshindo Harmonize. Sio, unaelewa point?
Nakupata.
Harmonize mpaka leo katoka Wasafi, lakini anawika
Kwa hiyo kutoka sio shida, issue kujipanga.
kujipanga kwamba unaiweza vita.
Are you ready? Are you ready for war? Au ndo? Si ndio inakuwaga hivyo?
Yes.
Mm.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.